Ahlan wa sahlan mtazamaji wa VOT Media, hujambo na karibu kunako pitio la kurasa za magazeti siku ya hii leo Mei 5, 2023. Langu jina ni Mohamed bin Yusuf, nyuma ya kamera yuko Comic Cliff. Usisahau atakuja hapa Jacob Mlai kutusomea habari za michezo katika kurasa za nyuma, mahususi kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na moja kwa moja tuanze na kurasa za mbele mahususi kabisa kwa habari za siasa pamoja na zile za kijamii. Na moja kwa moja naanza na gazeti Mwananchi, ambapo gazeti Mwananchi asubuhi hii leo linaandika Dr. Tulia atema cheche, akiri kuwasilisha hoja kutaka jimbo la Mbeya mjini ligawanywe, akisema hamhofii Sugu, hawataka wapime kina cha maji. Aeleza alivyomtimua ama kumsumbua Lissu bungeni, huku akifichua alivyokuwa katika bunge la katiba. Utaisoma habari hiyo vyema kunako ukurasa wa 4. Sakata la Raila Uhuru kufutiwa mafao la tikisa Kenya. Utaisoma habari hiyo vyema kunako ukurasa wa 6. Tukta tunataka bodi ya mishahara. Tukta imependekeza na inataka kuwepo na bodi mahususi ama maalum kwa ajili ya masuala ya mishahara ya wafanyakazi. Harama kupandikiza mimba mwiba mkali, WHO yaingilia kati. Utaisoma habari hiyo vyema kunako gazeti Mwananchi. Vipaumbele 8 kufungua viwanda vya ndani na uchumi. Utaisoma habari hiyo vyema kujua ni vipaumbele gani hivyo vinatarajiwa kuja kufungua uchumi wa Tanzania. Utaisoma habari hiyo kunako ukurasa wa pili. Nikiachana na gazeti Mwananchi, nikamate gazeti Nipashe. Gazeti Nipashe siku ya hii leo linasema jaji niliumizwa na waziri mkuu kuchana hukumu, anika ukakasi vigogo serikalini kudharau mahakama. Utaisoma habari hiyo vyema kunako ukurasa wa pili. Wanafunzi wafariki wakimsaidia fundi ujenzi ukuta wa shule. Utaisoma habari hiyo vyema kunako ukurasa wa 3. Kuna wanafunzi wamefariki kutokana na kumsaidia fundi katika ujenzi wa ukuta wa shule yao. Moto jimbo la Mbeya, Spika Tulia amwalika Sugu wachuane, ahidi kumfyeka katika uchaguzi katika lile jimbo la Mbeya mjini. Utaisoma vyema habari hiyo kunako ukurasa wa pili. Nikiachana na gazeti hilo, nikamate gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania linaandika Rais Samia ashukuru bunge. Utaisoma vyema habari hiyo kunako ukurasa wa 3. Wabunge waijia juu FCC uuzaji Tanga Cement. Wajumbe wameijia juu FCC uuzaji Tanga Cement. Utaisoma habari hiyo vyema kunako ukurasa wa 7. TMA yahadharisha uwezekano El Nino. TMA imehadharisha uwezekano El Nino. Utaisoma habari hiyo vyema kunako ukurasa wa 4. Daktari dawa kutuliza maumivu hatari kwa figo. Utaisoma habari hiyo vyema kunako ukurasa wa 3. Tanzania yapaisha mauzo Marekani na Asia. Vipaumbele 8 kukuza biashara na uwekezaji. Utaisoma habari hiyo vyema kunako ukurasa wa 2. Miradi ya kimkakati yatoa ajira 101,313. Dr. Tulia, wabunge lipeni madeni TBA. Utaisoma habari hiyo vyema kunako ukurasa wa 8 gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Nikiachana na gazeti Habari Leo, ni kamate gazeti Majira. Gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, siku hii leo linaandika uwekezaji wapaa uongozi wa Rais Dr. Samia. Uwekezaji umepaa katika uongozi wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Utaisoma habari hiyo vyema katika ukurasa wa 4. Katika ufafanuzi ni kwamba kwa mwaka mmoja yasajili miradi mipya 240, itaanzisha ajira 39,245. Ni rekodi mpya kuandikwa, wazawa wachangamka. Utaisoma habari hiyo vyema kunako ukurasa wa 4 gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Majaji watatu wastaafu waagwa. Majaji watatu wastaafu wameagwa. Utaisoma ni majaji gani na kimlengo upi na ilifanyika vipi katika ukurasa wa 4 kuna habari kamili. Zaidi ya watu 109 wafariki kutokana na mafuriko Rwanda. Utaisoma habari hiyo vyema kunako ukurasa wa 14. Ni katika mwendelezo wa yale mafuriko ambayo yanaendelea kutokana na mvua kubwa zinazoendelea kunyesha katika nchi ya Rwanda. Hivyo mpaka sasa takwimu zinasema ni watu 109 wamefariki kutokana na mafuriko hayo. Spika Tulia atamba kutomhofia Sugu. Utaisoma habari hiyo vyema.
Vyema kunako ukurasa wa tatu. Wabunge waja juu sakata la Tanga Cement, utaisoma kunako ukurasa wa 4. ACT Wazalendo yataka bajeti mifugo na uvuvi iongezwe nchini. Bajeti ya mifugo pamoja na uvuvi iongezwe ili tija iweze kuonekana zaidi katika sekta hizo mbili za uvuvi pamoja na mifugo nchini. Nikiachana na gazeti hilo moja kwa moja ni kamate gazeti Uhuru Vijijini. Gazeti Uhuru Vijijini siku ya hii leo linaandika Rais Dr. Samia asisitiza kasi mipango ya maendeleo. Kutokana na azimio hilo, Rais Dr. Samia analishukuru bunge kwa pongezi hizo na imani kwa serikali anayoiongoza. Utaisoma habari hiyo vyema kunako ukurasa wa pili. Mabasi ya mikoani ruksa kusafiri usiku. Kwa sasa mabasi ya mikoani yameruhusiwa kusafiri usiku, hayato zuiliwa tena kama ilivyokawa mwanzo kwamba ukitokea Mwanza ukaenda Dar es Salaam huenda ukifika usiku pale Morogoro utalazimika kulala ili asubuhi ndio uendelee na safari. Kwa sasa wanasema utatoboa hadi safari yako itakapokwisha. Bilioni 30 zatolewa ujenzi wa shule za sayansi kwa ajili ya wasichana. Kumekuwa na shule chache za sayansi mahususi kabisa kwa ajili ya wasichana, hivyo bilioni 30 zimetolewa kwa ajili ya ujenzi wa shule za sayansi kwa ajili ya dada zetu pamoja na watoto wetu wa kike waweze kwenda kusoma huko na kulikomboa taifa. Viwanda 200 kuzalisha ajira zaidi ya 100,000. Utasoma habari hiyo vyema kunako ukurasa wa tatu. Wazee wampongeza Rais Mwinyi kuongeza pensheni kwa wastaafu. Wazee wamempongeza Rais Mwinyi kwa kuongeza pensheni kwa ajili ya wastaafu. Hivyo wastaafu kule Zanzibar kwa sasa wataongezewa pesa na sio kile kiwango cha mwanzo ambacho kilikuwepo. Utaisoma habari hiyo vyema kunako ukurasa wa pili. Nikiachana na gazeti hilo, nihitimishe ngwe hii ya kwanza kwa kumaliza na gazeti wa Machinga. Gazeti wa Machinga siku ya hii leo linaandika Mabeyo ataka juhudi kukomesha mimea vamizi Ngorongoro. Mabeyo ametaka juhudi kukomesha mimea vamizi Ngorongoro. Atoa rai kwa wataalamu masuala ya uhifadhi kuongeza jitihada na mbinu za kiutafiti kupunguza changamoto za mimea vamizi ambayo imekuwa ikivamia katika hifadhi ya Ngorongoro. Kupitia bodi ya ahidi ushirikiano na wataalamu wa uhifadhi katika kutatua changamoto hiyo ili kudumisha na kuvutia eneo hilo. Utaisoma habari hiyo vyema kunako gazeti hili. Kuuzwa kwa Tanga Cement, wabunge waitenga serikali. Kuuzwa kwa Tanga Cement, serikali Tanga Cement, wabunge wameitenga serikali. Wataka heshima kwa mamlaka zinazosimamia sheria na haki nchini. Wasema kinachoendelea katika sakata hilo ni dalili za kuwakimbiza wawekezaji. Utaisoma habari hiyo vyema kunako gazeti wa Machinga sauti ya wanyonge. Korea kutoa ufadhili mafunzo kwa vitendo melini kwa wanafunzi wa 4 DMA. Utaisoma habari hiyo vyema kunako ukurasa wa 3. TANROADS yakamilisha miradi mikubwa inayounganisha mikoa ya Songwe, Rukwa na Katavi. Utaisoma habari hiyo vyema kunako ukurasa wa 4. Mkurugenzi wa forodha Kongo apongeza kazi kubwa zilizofanywa na TPA. Utaisoma habari hiyo vyema kunako ukurasa wa 5 gazeti wa Machinga sauti ya wanyonge. Wabadu wakatabahu fakir. Asante kuungana nami moja kwa moja. Jacob Mlaya na kuja hapa kwa ajili ya kukupitisha kunako mahabari za michezo na burudani kunako kurasa zile za nyuma mahususi kabisa kwa habari za michezo na burudani. Asante kwa sasa. Mimi naitwa Mo_bin_Yusuf, utanipata hivyo katika mitandao ya kijamii. Mwenzangu ni Comic Cliff.
Yes, asante sana Mohamed bin Yusuf. Ni wasaa kutazama kile ambacho kimeandikwa kwenye kurasa za nyuma za magazeti ambapo waandikwa habari za michezo na burudani. Gazeti Nipashe ukurasa wa nyuma kabisa, habari kubwa hapa Yanga yanusa ubingwa bara, inahitaji pointi 3 tu kutetea taji lake, huku Faisal Feitoto akigonga mwamba katika dash dash dash. Gazeti Nipashe limekuja na uzito hapa. Yanga mara baada ya ushindi wa jana wanahitaji alama tatu ili kuweza kuwa mabingwa. Hata kama watapata sare mechi tatu zilizosalia wanakwenda kuwa mabingwa wakiupata ubingwa wa 29 wa ligi kuu ya hapa nyumbani Tanzania. Robertinho ataka striker beki mpya. Kikosi cha Simba kwenye maboresho hapa, kocha Robertinho anaona kwamba inahitajika pia nguvu kuongezeka eneo la ushambuliaji pale, mtu wa kumsaidia Jean Baleke, lakini pia eneo la beki ambalo mashabiki wamekuwa wakilia bana Joash Onyango, nafasi yake inaonekana changamoto na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia kuna habari hapa, Haaland anastahili kulindwa, ukurasa wa 22 una undani wa taarifa, gazeti Nipashe. Lakini gazeti Habari Leo michezo, habari kubwa hapa, Yanga mkono mmoja kwa taji, imeandikwa kwa uzito hapa, ikiandikwa kwa rangi ya njano, lakini pia ikiandikwa kwa uzito huo na habari picha inaonekana hapa, Stephane Aziz Ki, Bruno Gomez pamoja na Azizi Andabwile wakiwa kwenye shughuli ya jana, Yanga wakishinda taji moja kwenye kombe. Kwa hiyo bado mkono mmoja kwenye kombe ama kwenye taji, bado mkono mwingine kukamilisha mikono yote miwili kunyanyua taji la ligi kuu ya hapa nyumbani Tanzania. Simba bado ya wote ubingwa kwa upande wao, imeandikwa hapa kwenye gazeti Habari Leo michezo. Ukipata nakala yako utaiona taarifa hii kwa kina zaidi. Lakini kwenye upande wa burudani, Fid Q ampa tano Rosa Ree, ukurasa wa 21, utapata undani wa taarifa hapa. Rosa Ree ni msanii wa hip hop, Farid Kubanda Fid Q ni msanii wa hip hop, na nyimbo ya mwisho hapa ya Fid Q, Rosa Ree alikuwa msanii ambaye alishirikishwa kwenye nyimbo husika. Lakini pia Tanzania yaheshimika michezo Afrika, na pia imeandikwa hapa kwa ukubwa kwenye gazeti hili. Lakini gazeti Majira michezo, Rais Samia awakaribisha mawaziri wa michezo nchini, Majaliwa ataka michezo kukuzwa barani Afrika. Majaliwa mtu wa mpira huyu, ni kocha pia wa mpira, kocha wa mpira, na pale Lindi kwao pale kuna timu pia ya mpira Namungo, ametengeneza uwanja pale kuonyesha kwamba ni mtu wa mpira, anasupport masuala ya mpira, na sasa anataka mchezo wa mpira barani Afrika ukue kwa sehemu kubwa. Lakini pia gazeti hili kuna habari kwamba bado tatu tu Yanga kuwa bingwa. Imeandikwa hapa na habari imeandikwa kwa uzito kweli kweli, mabingwa watetezi wa ligi ya kandanda hapa nyumbani Tanzania, naizungumzia Young Africans, inahitaji alama tatu tu kuwa mabingwa wapya wa ligi kuu ama mabingwa watetezi kuutetea ubingwa wao wa ligi kuu ya NBC. Lakini gazeti mahususi kwa ajili ya habari za michezo na burudani ni gazeti Mwanasport. Kata kiu yako ya michezo na burudani kwa uzuri kabisa. Habari kubwa imeandikwa hapa, Nabi ashtukia mchongo wa Wasaus, imeandikwa kwa uzito hapa na habari picha inaonekana hapa, kocha wa Yanga anamuita profesa hivi sasa, Profesa Nabi akionekana hapa. Kuna mchongo gani wamepanga wa South, kwa maana hapa anazungumzia timu ambayo anacheza nayo Marumo Gallants, mechi ya nusu fainali. Kama nakala yako utaona kile ambacho amekishtukia Nabi kwenye mchongo mzima. Lakini pointi tatu tu za ubingwa. Bruno aacha maswali mengi sana. Ametuvuruga Bruno Gomez ametuvuruga kweli. Mechi ijaanza jana Singida dhidi ya Yanga, ameenda kwenye benchi la ufundi pale, anaanza kusalimia wachezaji pale, anaanza kusalimia makocha kwenye benchi la ufundi, ametuvuruga. Sasa haya maswali ambayo sisi tunayo, mimi ninayo, wewe unayo pia, maswali yatajibiwa kupitia gazeti hili la Mwanasport. Lakini pia kuna habari hapa ya Robertinho aiunda ama aiundia Azam FC mbinu kali. Ni mbinu gani? Pia utapata kwa uzuri hapa. Kabunda awapiga watani sita, apiga watani sita imeandikwa hapa. Lakini Majimaji kitanzi miaka 2. Majimaji hapa wanalizombe amekutana na kitanzi cha miaka 2 kivipi? Kamata nakala ya gazeti Mwanasport. Ngasa Simba Sports Club wamepigwa. Mrisho Alfan Ngasa huyu kutoka jijini Mwanza anasema bwana, Simba Sports Club wamepigwa. Wamepigwa vipi? Wamepigwa wapi na kwa nini akasema hayo? Kamata nakala ya gazeti Mwanasport. Mwisho wa siku utakata kiu yako ya michezo na burudani. Mimi naitwa Nahodha mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai. Tutembelee kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa maana ya Facebook, Instagram na Twitter at VOT Media kwa uzuri kabisa. Kwa niaba ya Mohamed bin Yusuf, nyuma ya kamera ni Comic Cliff. Uwe na wakati mwema.